Mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Mheshimiwa Daniel Sillo ameendelea kutimiza ahadi zake ambazo alizitoa kwa wananchi ikiwemo kuboresha miundombinu ya elimu. Sillo aliahidi kutoa photocopy mashine kwa shule zote za sekondari na msingi ambako mpaka sasa ameshatoa mashine zaidi ya 10. Akikabidhi mashine hizo katika shule ya sekondari Arisayo na shule ya sekondari Maganjwa, mbunge huyo amewasihi wanafunzi kusoma kwa bidii ili watimize ndoto zao.
Vya serikali na vya ufundi na wenyewe vitakuwa havina ada. Na mimi basi katika juhudi za Mheshimiwa Rais, na mimi basi ninasema na mimi lete photocopy walau isaidie kuinua kiwango cha taaluma katika shule yetu. Nadhani kati ya shule zote 38 za sekondari zilizopo hapa kwenye halmashauri hii, nadhani hii ni shule karibia ya 16 sasa inapata photocopy ndani ya miaka miwili na nusu. Na malengo yangu makubwa ni kwamba ifikapo 2025 basi shule zote za sekondari zimepata photocopy, alafu twende kwenye shule za msingi na maeneo mengine. Ndio malengo yangu. Jamani, mko wengi, mko vizuri eh? Kwa mwana oye. Haya. Wote kwa pamoja mfanye vizuri ili si wazazi tufurahi, walimu wenu wafurahi, wazazi kule nyumbani wafurahi, na Mama Samia Suluhu Hassan pia afurahi. Jamani, si ndio eh? Hapa kuna wabunge, hapa kuna mawaziri, hapa kuna rais, na iko nani ajuae? Hapa kuna rais, kuna madaktari, kuna marubani, kuna kila mtu hapa jamani, si ndio? Someni kwa bidii. Mimi kwetu ni kule Gida kule porini, Gida kule. Unajua Gida porini? Leo ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge zima. Mawaziri wote wanapiga foleni hapa, wanapisha bajeti zao. Pamoja na shule ya Ardhi. Juzi nimeongeza sana kofia nyingine na vaa joho siku hizi kama speaker, mwenyekiti wa bunge. Si mnaona au mjaona? Natembea na ile siwa pale mbele na askari nyuma. Jamani, si mnaona au mjaona? Anaringa hiyo yule askari. Mimi niko pale nyuma yake mtu wa Gidas. Sasa Ardhi nyinyi mko mjini hapa. Mimi nimeona lami wakati nina sekondari. Nyie lami mnapita hapa, si ndio jamani? Kwa hiyo someni kwa bidii. Mimi naomba kila laheri, mkuu wa shule nikupongeza kwa kazi kubwa na walimu wako wote na wafanyakazi wasio walimu. Mnafanya kazi nzuri sana na wanafunzi hawa kwa nyuso zao wamenahidi kwamba hapa ni mwendo kwa kwenda mbele jamani, si ndio? Mungu awabariki wote. Photocopy na wakabidhi sasa hivi na
Viongozi mbalimbali wa vijiji vya Ari na Maganjwa wameshukuru kwa msaada huo.
Zero imeondoka na tunategemea na pia nini iondoke? Eh? Kabisa kabisa. Mnatuahidi kwamba na 4 inaondoka. Na Mungu awasaidie. Tuko mbele yenu leo. Tuko na mheshimiwa mbunge, kama mnakumbuka siku moja tulikuja naye tukiwa pamoja na nyinyi pamoja na walimu, akatuahidi akasema nitajitahidi angalau niwaletee photocopy ya mashine. Si sawa eh? Sasa na leo ametimiza ndoto yake. Si ahadi yake ametimiza? Hebu tumpongeze basi. Na kwa sababu nyinyi ni mabalozi wazuri sana. Hivi kwa mheshimiwa Sillo mnasemaje? Hivi aendelee kukuwa mbunge wa jimbo letu au apumzike? Aendelee. Kabisa kabisa.
Kwanza kuwa mwenyekiti wa bunge. Hongera sana. Kwa kweli ametuheshimisha Babati, ni mwenyekiti wa bunge, mtu mkubwa sana. Na ni mwenyekiti wa bajeti, kamati ya bajeti. Kwa hiyo bajeti ile ya serikali unaisikia inaenda hivi, yeye inapita mikononi mwake. Kwa hiyo tuna mtu mzito sana. Alituahidi na leo ametekeleza. Naomba tumpongeze tafadhali.
Karibu tena Maganjwa. Nadhani kuna ahadi nyingine ambayo ulisema upande wa shule ya msingi nayo utayatimiza. Sisi tunashukuru sana.
Asante sana.
Tumpongeze sana mheshimiwa mbunge kwa juhudi kubwa anayoifanya na majukumu haya mojawapo ambayo leo na ahadi zake ni za vitendo. Hebu tumpigie makofi. Kwa kweli mbunge, kwanza tukukaribishe sana kata ya Dabil.
Asante sana.
Tukukaribishe sana sana sana, kila siku iwe kwenye masikio na hawa watoto unaona tabasamu ilivyokuwa vizuri, wanakupenda uje tena.
Amen.
Kwa kweli baada ya kusema haya machache, tukushukuru sana kwa haya. Najua mambo mengine mengi yapo na ni mazuri makubwa sana.
Jambo lingine niendelee kumshukuru kwa sababu kwa uongozi wake na kwa muda ambao mimi nilikuwepo hapa kama mkuu wa shule, shule yetu ishapata fedha zaidi ya milioni 144, milioni 30 kukamilisha maabara, Milioni 13 laki mbili vyoo vya wanafunzi, milioni 40 madarasa mawili ya uviko, milioni 60 madarasa matatu ya kupokea kidato cha kwanza 2023 na shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuongezea nguvu kwenye madawati. Kwa hizi fedha zote ukijumlisha ni milioni 144 na laki mbili. Ombi, Mheshimiwa Mbunge, hapa tuna changamoto kubwa. Moja ni nyumba za walimu. Walimu hapa unavyowaona wanaokaa hapa shuleni ni walimu wawili tu, wengine wanakaa Babati, wengine wanakaa Dareda, wengine tunakaa huko kijiweni tumepangisha. Hatuna nyumba za walimu.
Nao wanafunzi wamemshukuru mbunge huyo wakiahidi kusoma kwa bidii.
Kwa niaba ya wanafunzi wote ningependa kutoa shukrani kwa mashine hii ya kutolea photocopy. Asanteni sana viongozi wetu. Kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya kutoa mitihani, ya kutoa kopi ya mitihani hapo ndani. Lakini kwa sasa hivi naona mambo bomba sasa hivi. Au sio jamani?
Binafsi nichukue nafasi hii kuwashukuru na kumshukuru ndugu mbunge kwa kututembelea na kutuletea zawadi hii. Tunasema asante sana. Kwa niaba ya wanafunzi, na kuna changamoto hapa shuleni tunazozipata. Changamoto zingine zimetajwa na aliyenitangulia. Bado zipo changamoto nyingi, ikiwemo hapa shuleni kwetu tuna uhaba wa vitabu. Vitabu ni vichache vya kufundisha, vitabu vya kiada na vya ziada. Vitabu ni vichache. Alafu changamoto nyingine mabweni, kwenye mabweni kwa wasichana na wavulana, magodoro yametandikwa chini. Kwa hiyo tungeomba kwa heshima yako ungetuletea madeka.
Changamoto kubwa hiyo.
Hiyo inaleta shida sana wakati wa baridi, wanalala chini, kwa hiyo inaleta hata magonjwa.
Kutoka Babati Manyara, mimi ni John Walter.